Kwa nini sipaswi kufeli kwenye maisha haya? Jambo la kwanza, kwa nini hupaswi kufeli kwenye maisha? Ubora wa kiwanda kilichokuumba au kuruhusu kufeli. Mwambie jirani yako, ubora wa kiwanda kilichoniumba au niruhusu kufeli. Maandiko yanasema roho ya Mungu imeniumba, halafu pumzi za Mwenyezi unipa akili. Ayubu 32 mstari wa 8. Watu wanafikiri chuo kitawapa akili. Watu wanafikiri haipo hivyo. Akili tayari unayo. Ukienda chuo, ukienda kwenye elimu, wanakwenda kuiboost. Yaani kama umeme ambao uko ndani ila haujui kuwasha switch. Kwa hiyo kazi ya elimu ni kama kuwasha switch, kukuonesha possibilities nyingi ambazo wewe ulikuwa uzioni kama usingependa shule. Umenielewa sasa? Ila akili haingii siku ukienda shule. Ndio maana wewe unakuwa hujui kitu, ila wanakuelekeza 1 jumlisha 1 ni 2. Unasema 2? Unawaza mbona haviingii? Alafu anasema chukua kidole chako kimoja, unganisha na cha pili. Haya sasa viweke pamoja. Ni akili yako ndio inayofanyiwa organization. Sasa hesabu kwa pamoja sasa. 1 2. Haya andika hiyo 2 hapo, 2. Wala hakuna kipya, wamechezesha ubongo wako wewe uweke jibu. 3 toa 5. Baba haiwezekani, 3 ni ndogo, 5 ni kubwa. Anakuambia ni kweli una akili, ni kweli hapo akili yako imegundua kitu, ila sio ukweli wote. Aha, ukweli ni upi sasa baba hapo? Jibu sio hilo. Ni nini sasa? Jibu ni asi mbili. Asi mbili ndo nini? Aha, ni hivi, wewe una vitatu ila unadaiwa 5. Unamlipa vile vitatu, je utabaki unadaiwa vingapi? Viwili. Viwili vile vilivyopatikana pale ni kwa sababu ni deni, inatangulia neno kale kaarama, ndo maana yake deni. Kumbe ni akili yako imeamshwa, wala hakuna muujiza uliotokea. Naongea na mtu ndani. Akili yako haijakutana kashikashi, ndio maana imesinzia. Ila ukweli una akili ya ajabu. Ni kama kompyuta ambayo imekaa hapo, ina kila kitu, maprocessor, mafoda yamejaa madude, ma icon mengi, ila sasa hujui. Unaweza ukakaa hapa, kumbe unaweza ukafanya matangazo mwenyewe, ukadesign mwenyewe, ukafanya vitu, ukafanya hadi mambo ambayo hujawahi kuyaona kwa. Ila sasa hujui kuwasha. Akija mtu akakufundisha kompyuta, sio kwamba amekuingizia akili ya kompyuta. Ni wewe akili yako imetambulishwa kwenye kitu kipya. Umepata kitu hapo? Okay, sasa kwa mujibu wa neno la Mungu umeona ya kwamba roho ya Mungu imefanyaje? Roho ya Mungu ni kiwanda bora kuliko Tecno. Ingawa bidhaa za Tecno ni maarufu kuliko wewe. Hujanisikia vizuri? Tecno, nani asiyejua Tecno? Wewe unayo hapa. Unakumbuka Tecno ngapi, si Tecno ngapi? Sasa hivi una Tecno nyingine. Nasema kati ya kitu napendea Tecno, yani simu zinatunza charge zile. Huyo ni Tecno. Tecno sio roho wa Mungu. Ameumba simu ambazo wewe unazikubali. iPhone, Samsung, wale sio roho wa Mungu. Wale wala hata sio roho. Bora tungewaita roho, sio hata roho. Achana na ya Mungu, wala bora ingekuwa ni roho fulani isiyojulikana. Sio hata roho, ni watu. Lakini cha ajabu wanatengeneza kitu ambacho kinavuma dunia nzima. Endelea kunisikiliza mimi. Wanatengeneza kitu ambacho kinavuma dunia nzima, kinakuwa gumzo, lakini kimetengenezwa na mikono ya mtu. Unashangaa simu fulani labda ya iPhone ina bei kubwa, Samsung ina bei kubwa kwa sababu tu ya jina la aliye. Unafikiri wewe ulipaswa uwe na bei gani kama umetengenezwa na roho ya Mungu? Ubunifu wa Mungu, hekima ya Mungu yote ilitupwa hapo ili wewe utoke. Unagundua ulipaswa ufanikiwe kwa urahisi, ulipaswa kuwa gumzo kuliko Samsung, ulipaswa kuwa gumzo kuliko iPhone. Lakini sasa hujazoezwa kufikiri hivi. Wewe ulichozoezwa ni kwamba kuna vitu tunavimisi, kuna watu hawajatushika mkono. That's not true, that's a lie. Speaker ziko nyingi. Hii speaker inaitwa JBL. Hii moja, unaiona moja? Milioni 2.5. Hii. Ila kuna za hivi hivi zinauzwa 600,000 za kampuni nyingine. Hii milioni 2.5 moja. Sasa, yote hela yote hiyo jamani, matumizi mabaya. Kuna ya size hiyo hiyo nakuletea nikienda Kariakoo 600,000. Shida sio 600,000. Tunaongelea ubora. Tunaongelea kitu ambacho hata miaka 10 utaikuta.
Kwa hiyo unakuta hii inauzwa na jina la kiwanda. JBL wenyewe hatuwafahamu, hata bosi unamfahamu JBL? Mimi sijawahi kumuona. Ila kwa sababu ya ubora wa bidhaa zao wa miaka na miaka, wanakuconvince unanunua, unaweka hela ya kununua spika 4 kwenye spika moja. Si umeelewa kitu? Kwa nini? Ubora wa kiwanda. Ubora wa kiwanda unauza bidhaa. Na wewe pia, kwa sababu Mungu alihusika kuweka sura na mfano wake ndani yako, unapaswa kuuzika kwenye maisha. Umenielewa? Mafanikio yako wapi? Mafanikio yapo pale mtu anapoanza kufikiri kama neno la Mungu. Ndio mafanikio yalipo. Mafanikio yani njia rahisi ya kuwa na mafanikio, anza kufikiri kama neno linavyosema, utashangaa umefanikiwa. Kwa nini? Yoshua aliambiwa kwenye Yoshua 1:8. Yoshua 1:8 ya kwamba ayatafakari maneno ya Torati mchana na usiku, ndipo kufanikiwa kwake. Hii hapa kitabu hiki cha Torati cha kwanza kisiondoke wapi? Ongea kwa sauti.
Kisiondoke kinywani mwako.
Kinywani mwako, maana yake huo unakiri neno. Unataka kufanikiwa kwenye maisha, kiri neno. Unaumwa lakini unasema kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimepona. Mwili usijaribu kuniambia tofauti. Nasikia maumivu sikatai, ila sio mimi. Mimi sisikii maumivu, wewe mwili ndo unaumia, wewe mguu ndo huwezi kuinuka. Mimi sio mguu. Kwa kupigwa kwa mimi nimepona. Mimi wa ndani ambaye nakutembeza barabarani nimepona. Lazima neno likae wapi? Kinywani mwako. Alafu hatua ya pili, badala ya kuwaza matatizo ulionayo, waza neno linavyosema kuhusu hilo tatizo. Yatafakari hayo. Yatafakari yale ambayo Mungu amesema. Kwa mfano umegundua Mungu ameniumba, roho ya Mungu imeniumba. Mimi ni bora kuliko Samsung. Mimi ni bora kuliko Sony. Mimi ni bora kuliko Tecno. Mimi ni bora kuliko, taja bidhaa yote unaifahamu duniani ambayo inavuma. Mimi ni bora kuliko Range. Mimi ni bora kuliko VX au TX. Unanielewa? Sio unasema yani bora hata ningekuaga hata V8 watu wangenipanda. Bora ningekuwa hata mic, ningekuwa watu wananitumia kuongelea. Wewe ni bora kuliko mic. Na mic ina matumizi na tunaipa heshima. Ikisema jamani mic hakuna nyingine jamani, hatusikilizani. Yaani unaona umuhimu wake. Wewe unakosaje umuhimu? Na umeumbwa na roho ya Mungu. Mwanzo 1:26 27. Mwanzo 1:26 27 maandiko yanasema Mungu akasema, na tumfanye mtu. Hii hapo Mungu akasema na tumfanye mtu kwa nini? Kwa mfano wetu, alafu na kwa sura yetu, ili iweje? Akatawaliwe. Ongea kwa sauti. Dunia ikamtawale, mazingira yakamtawale, hali ngumu ikamtawale. Umeumbwa kutawala. Umeumbwa uje kudominate soko la maisha. Wewe ni bidhaa isiyopaswa kuferi sokoni. You are here to rule, to dominate, to have dominion. Sio samaki tu, hadi hali ya hewa, mazingira. Unakuta kichaka unakugeuza nyumba. Adamu kwa uwezo huu aliowekewa sura na mfano wa Mungu, alikuta dunia ikiwa haina nyumba, akajenga nyumba ya kwanza. Alikuta hakuna nguo, wako uchi na mke wake. Design ya kwanza ya mavazi walioanza nayo, walianza na majani. Unanielewa eh? Wakagundua kuna umuhimu wa kujisitiri. Mungu anaji uchi hapa. Mungu kila siku tunamuonaga na mavazi yake, kila siku anabadilisha, leo kaja na la purple, leo kaja na la blue. Mbona sisi tunakaa kijinga jinga? Safari nyingine akija atakuta tumevaa majani. Tumuoneshe kwamba we are improving. Wewe mbona uoneshe hata walau uanze na majani? Biashara mfano wa majani. Ili Mungu akija aseme basi tunaku advance, tunakupeleka kwenye biashara kiwango cha ngozi. Maana yake inaonesha Mungu inabidi akute kuna kitu umeanza ili advance. Alimkuta Adamu na mke wake wana majani. Akasema at least tuende kwenye level ya nini? Ya ngozi. Kumbe Mungu advance asiyeonesha jitihada. Mungu ainui ambaye haanzi chochote. Hawa jamaa walianza na nguo. Ukiangalia kwa haraka unasema ni, lakini tuende kwenye positive part. Walianza kujifunika baada ya kugundua wako uchi. Na nini? Majani. Design ya kwanza ya nguo ilikuwa ni majani. Mungu akasema, ni kweli mmejitahidi, nimeona akili mko vizuri. Nani kaambia mko uchi? Mmejuaje? Sasa basi isiwe tabu sana. Kwa hii hatua mimi nawaonesha product nyingine ambayo mlikuwa mwifahamu, ngozi.
Baada ya hapo Mungu akurudi ku advance maisha yetu. Hizi tulizovaa cotton tumebuni wenyewe. Unanielewa? Mungu alikuwa anawaletea inspiration tutoke kwenye ngozi bwana. Tuhamie kwenye cotton, tuhamie kwenye polyester, tuhamie mpaka leo tunavaa vizuri. Maana yake Mungu amempa mtu uwezo wa kuendelea kuboresha. Mungu alimuumba Adamu akiwa na miguu kwa ajili ya kutoka eneo moja kwenda, akagundua kuna mahali anatumia masaa mengi. Mungu akampa akili ya kutengeneza baiskeli. Baiskeli ikaja. Watu kuna baiskeli unatumia nguvu sana yani, mpaka unaota vigimbi. Hakuna namna ya kupunguza haya makali. Ikaja pikipiki. Pikipiki jamani, isema unakaa wewe na mke wako labda na watatu mishikaki. Hatuwezi kutengeneza. Ikaja bajaji. Bajaji jamani, watu wanne tu. Yakaja mabasi. Jamani, mabasi na magari, asante Mungu kwa ajili ya hilo. Je, wale ambao hawataki kupita barabarani kwenye foreni tuwatengenezee reli. Ikaja reli. Mnapita maporini tu. Masaa matatu mko Dodoma. Hata ukiita mwendo kasi ni porini. Hakuna mwendo kasi inapita Dumila pale Dakawa. Hakuna. Inapita kule maporini nyinyi na nyani tu. Ndio maana unasikia nyani wamechezea waya. 8. Hakuna 50 50 kule. Ikienda 150 ndio hiyo mwanzo mwisho. Sasa nisikilize. Hawa ni wanadamu wana improve. Kwa sababu ya kitu gani? Mungu amewekea mwanadamu uwezo wa kuboresha. Kama maisha yako usikii ndani kuboresha, wewe inaonekana sio mwanadamu tena. Kuna kitu kingine kimekukalia. Kila mwanadamu anajisikiaga kuboresha. Unanielewa sasa? Na kuanzia leo pokea neema ya kuboresha. Ni kweli umeanzia kwenye chumba ambacho store ni hiyo hiyo, kisima kimo humo humo, yani madumu ya maji. Roji ni hiyo hiyo, sehemu ya kulala ni hiyo hiyo, dining ni humo humo. Unaelewa hiyo? Hayo yote tumeyaishi wote. Hata mimi nimepita, yani room moja, hiyo chumba moja ndio humo ndani kuna madumu, humo kuna mkaa, humo kuna jiko, humo kuna sehemu ndio kuna dining. Kuna studying room humo humo ndani. Nasomea humo neno. Mtamchezo nini? Alafu kuna ukikaa hapo miaka 6 wewe una matatizo kichwani. Ulipaswa uanze kufikiri ninaongezaje ka store? Wala hata sehemu ya chumba vyumba vile, sehemu nyingine niweke hayo matatizo, sehemu nyingine nilale mwenyewe comfortable. Ukianza hivyo unasema nimeweza vyumba viwili, da, namwamini Mungu sasa nataka nyumba nzima. Hata kama ni ya kupanga. Hata kama unapanga inaonyesha kwamba ili uweze kuendelea kudumu maana yake lazima uumize akili ili upate kodi. Ni ushahidi ya kwamba una advance. Baada ya muda unafika mahali unasema hivi ninamchangia laki tatu tatu kila mwaka. Hivi nikijibana siwezi nikaanza kujenga kidogo kidogo kwenye kile kiwanja changu. Na tayari umeanza maendeleo sasa hapo. Nataka kutoka kwenye utumwa wa kupigiwa simu na kugombezwa na mwenye nyumba. Baada ya muda tunashangaa umehamia kwako. Ndivyo mwanadamu alivyodesigniwa. Baada ya muda anasema hii nilikuwa ni nyumba ya kuanzia tu baada ya mateso. Sasa najipanga nishushe ghorofa. Nitajenga kidogo kidogo hata kama ni miaka 3 lakini nitahamia. Nagundua huyu jamaa anakuwa. Ndivyo Mungu alivyomuumba mtu. Mwanadamu ameumbwa na uwezo wa kupiga hatua.